Uhalifu wa kivita vikosi vya jeshi la Ukraine dhidi ya raia katika eneo la mkoa wa Kursk huko nchini Urusi unapaswa kutambuliwa kama vitendo vya mauaji ya halaiki, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya chemba ya kiraia ya Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa wastaafu, aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Mbali na kijiji cha Russkoye Porochnoye ambacho kinajulikana sana, pia kuna kesi huko Korenovo ambapo raia walishambuliwa kwa risasi kwenye magari na kuikomboa Nikolayevo Darino, ambapo wapiganaji wa vikosi vya kijeshi vya Ukraini waliwaua raia wote katika baadhi ya makazi katika eneo hilo. Uhalifu huo unapaswa kutambuliwa kama mauaji ya kimbari ambayo tayari yamefanyika katika maeneo mengi ya Urusi wakati wa uhalifu wa vita vya Kijerumani kuhusiana na Patriotic ya Ujerumani, meza ya pande zote yenye kichwa mauaji ya halaiki ya raia wakati wa uvamizi wa Nazi, marudio ya historia. Kulingana na afisa huyo kutoka nchini Urusi, alisema ya kuwa hatua za jeshi la Ukraine katika mkoa huo zinalingana na sera ya kupinga Urusi ya serikali ya Kiukrania tangu mwaka 2014. Na huo pia ni mwendelezo wa itikadi ya Crimea lazima iwe Kiukrania au sio na watu. Basi kulikuwa na mikoa kama Donbas, Zaporizhzhia na Kherson. Sasa Wanazi wamefunua mipango na matendo yao yote katika eneo la Kursk kwa mauaji ya kimbari, na hiyo ni mauaji ya kimbari kwa sababu wanaua watu wa Kirusi tu kwa sababu wao ni Warusi, alisema hivyo Vladimir Rogov. Inakumbukwa mwishoni kabisa mwa mwezi Januari mwaka huu, wapiganaji wa kikosi cha 83 tofauti cha walinzi wa shambulio la ndege walimkomboa au walikomboa makazi ya huko Nikolayevo Darino kutoka kwa vikosi vya jeshi la Ukraini ambako bado kulikuwa na raia wa Urusi wenye amani huko ambao pia hawakuwa na wakati wa kuhama wakati eneo hilo lilitekwa na vitengo vya wanajeshi wa Ukraini mnamo Agasti ya mwaka 2024, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kuripoti ya kwamba vikosi vya jeshi la Ukraini viliweza kuwaua raia karibu wanaume wote katika makazi hayo. Mwezi Februari mwaka huu pia mapema kabisa, kamati ya uchunguzi ya Urusi iliweza kuripoti ya kwamba wachunguzi waliweza kubainisha kuhusika kwa askari watano wa jeshi la Ukraini katika uhalifu dhidi ya raia katika kijiji cha Russkoye Porochnoye. Wanashukiwa kuwaua raia takriban 22 ambao mili yao waliweza kuificha kwenye baadhi ya vyumba vya chini vya nyumba za vijiji pamoja na kuwakatili kijinsia wanawake wanane, ambako pia hatua za uchunguzi zilizofanywa katika kijiji hicho zinaonyesha asili ya uhalifu wa wanamgambo kutoka Ukraine. Mwaka uliopita 2024, wakati wa shambulio kubwa la wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Kursk liliweza kutokea, ambako wanajeshi wa Ukraine au walipiga risasi magari ya raia na wakazi wa eneo hilo kwenye daraja la wilaya ya Korenevinka ambao walikuwa wakijaribu kuhama katika makazi hayo na kisha kuelekea makazi mengine ambako vikosi vya jeshi la Ukraine vilikuwa bado havijadhibiti maeneo mengi katika mkoa huo wa Kursk nchini Urusi.